Kamati ya kusimamia afisi za viongozi wakuu wa serikali ya Baraza la Wawakilishi imetoa mapendekezo ya kuwadhibiti wanaokwepa kutumia machinjio ya wanyama na badala yake huchangia kutokea matokeo ya wizi wa mifugo nchini. Wakijadili taarifa ya utekelezaji wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, wajumbe wa kamati wameeleza kuwa mbali na kuepusha wizi kwa kutumia machinjio, lakini pia kuna dhibiti maradhi ya wanyama kuenea. Aidha, wameshauri kupatiwa mafunzo mafundi wa kiwanda cha ushoni cha KVZ Mtoni ili kiweze kuzalisha bidhaa zenye ubora.
Tunawapongeza kwa ushauri wao, maelekezo yao na mijadala yao ambao wameleta kwetu sisi. Lengo na dhamira ya mijadala yao na lengo na dhamira ya maelekezo yao na ushauri wao ni kuleta ufanisi zaidi katika utendaji wa serikali hii ya awamu ya 8. Kwa tunachoahidi sisi, mimi nikiwa waziri mwenye dhamana pamoja na watendaji ambao wapo, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wote watendaji wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na idara maalum za SMZ, tumeyachukua na tutakwenda kuyafanyia kazi, na tunaamini yatakuwa chachu katika kuleta mabadiliko chanya katika utendaji wetu. Hicho ndio ambacho tunaweza tukaahidi. Tuwapongeze sana, wametoa mawazo na fikra nzuri ambazo zinakwenda kujenga, na kwa sababu lengo tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kugombania fito. Ushauri wao kwetu ulikuwa ni ushauri wa maana sana, na maelekezo yao kwetu yalikuwa ni maelekezo ya maana sana. Tunayachukua kama ni maelekezo ya kutoka katika muhimili huo, tunakwenda kuyatekeleza kwa nguvu zetu zote na kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha.
Akiwasilisha taarifa hiyo ya mwezi Julai hadi Disemba 2020, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema mapendekezo hayo yatasaidia kuimarisha mazingira ya kiutendaji kwa taasisi za wizara hiyo.
Ni soko la muda, pamoja kwamba tunalijenga katika kiwango kizuri, lakini soko la muda, na kama ambavyo kamati imeshauri kwa maana ya kwamba hata pamoja kwamba ni la muda, lakini tulitengenezee mazingira bora ili liwe la maana zaidi katika utoaji wake wa huduma kwa wananchi na wale wafanyabiashara wetu ndogo ndogo watakaopata fursa ya kufanya shughuli zao pale. Kwa hiyo tunachokiahidi ni kwamba pamoja na kwamba tulipanga kulifungua katika utaratibu huo ambao au tarehe hiyo ambayo ilikuwa imeahidiwa, lakini tutakaa sasa kama wizara pamoja na manispaa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa mjini na mkuu wa wilaya na watendaji wote kuona namna bora ya kuingiza hiyo miundombinu iliyoshauriwa na kamati ili soko hilo likawe vile ambavyo lingefaa zaidi katika utoaji wake wa huduma, badala ya kuwahi tu kulifungua. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo pengine visingeweza kukamilika na lingeonekana kwamba limepoteza maana halisi ya uwepo wake.